Na serikali kuu inatafuta suluhu la kudumu wa tatizo la maji katika sehemu kame nchini kupitia njia za kisasa za kiteknolojia za kuvuna unyevu katika sehemu hizo. Kulingana na katibu wa Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na sehemu kame nchini, Salim Dokota, serikali itabadili sera ya maji ili iweze kuwekeza ipasavyo katika utafiti wa maji kwenye maeneo yaliyo na uwezo wa kutoa maji mengi. Akizungumza wakati wa kutoa chakula cha msaada katika eneo la Doka North, kaunti ya Tana River, Dokota alisema upatikanaji wa maji katika sehemu kame utatatua asilimia 60 ya mahangaiko ya wenyeji. Aidha, aliwataka wafugaji kuhifadhi maji wakati wa mvua ili kupunguza tatizo la ukosefu wa maji wakati wa ukame.
Ya water, it has been a perennial problem in ASALs, year in, year out, water has been an issue. So the focus of the government currently is to invest in water, not in water as water, but in water as an infrastructure. That is the focus of the current regime, and we are focused in bringing in actually doing water projects as an infrastructure rather than having water as water.
We must prepare a sustainable plan to ensure that we are preparing our people for the shocks that is coming up. A school like this one now, we only need to have one borehole, a groundwater abstraction, complete with a reticulation system, such that we have got enough water.
Tumeweza kuwakaribisha watu kutoka Wajir, Mandera, Garissa, Isiolo na kaunti zingine nyingi. Tumewakaribisha kwa ile rasilimali kidogo Mungu ametujalia, tumeweza kutumia pamoja kwa ukarimu. Ningependa kuambia serikali kama kuna resources zinaletwa Tana River, hususan Bura constituency, tuweze kuangaliwa kwa sababu tuko kaunti 4 katika constituency moja.